Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukrani zinamstahiki Allah Jalla Jalaluhu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye amenijalia nimefikia muda huu nikitarajia kakangu, dadangu, kadhalika Allah amekuhifadhi, amekujalia siku inakwenda kumalizika, ikiwa tuko katika muda wa asri na inaelekea kumalizika. La msingi ni kusema alhamdulillah. Tumo ndani ya nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha ambazo zina umuhimu sisi kuzijua na kuzifahamu na kuzifanyia kazi ndani ya maisha yetu, kwani kufaulu kwetu ni pale ambapo tutakwenda kushikamana na mafundisho aliyokuja nayo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu zangu, tuko ndani ya nasaha ya 40. Ni hadithi ambayo imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yuqimanna ahadukum rajulan, asisimamishe kabisa mmoja wenu kumsimamisha mtu, min majlisihi, kutoka sehemu yake aliyoketi, thumma yajlisu fihi, kisha yakaketi ile sehemu yake. Walakin tafassahu walakin tawassau wa tafassahu, lakini panueni na mutoe nafasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akhlaki na tabia njema na muamala mwema baina yetu sisi. Analeta katazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema asisimamishe kabisa mmoja wenu mtu yoyote kwenye sehemu yake aliyoketi, alafu yeye akaketi sehemu ile, asifanye hivyo. Bali nyinyi mnapoona mwenzenu amekuja, mupanue nafasi, mutoe nafasi ili apate mahali pa kuketi, lakini msimsimamishe mtu yule aliyekuja, asimsimamishe mtu kwa ajili ya kwamba akae yeye sehemu ile, akamfanya yule aliyekuwa ametangulia kuketi hana mahali pa kuketi, akawa sasa amesimama. Msifanye hivyo. Ndugu zangu, Uislamu mara kwa mara tunasema ndio dini iliyoleta malezi mazuri sana kwa huyu mwanadamu, iliyomfundisha huyu mwanadamu kila mahali na kila jambo. Kila siku tunasema sioni kwamba iko dini wala hakuna dini ambayo imekwenda kuleta malezi na mafunzo ya mwanadamu ndani ya maisha yake kuliko dini ya Uislamu. Haya tunayoyazungumza hapa sioni kwamba katika dini nyingine inapatikana haya, sioni. Uislamu umefundisha mpaka namna ya kuketi, kuketi vipi. Umehudhuria mahali ukapata watu wamekaa, basi uwe na nidhamu, uwe na adabu, usisimamishe mtu tu kwa sababu wewe umekuja pale ukapata watu wametangulia kuketi, inuka wewe, simama, nipishe mimi nikae. Uislamu umetukanya hilo. Ni yeye mwenyewe basi kwa adabu zake akupishe, kwa kuona pengine ni mtu mkubwa, ni mheshimiwa, pengine ni mtu mzima, ni mtu amemzidi umri, hayo ni mambo mengine. Lakini mtu kuja tu amsimamishe mtu ambaye amekaa ametangulia kuketi, yeye amsimamishe alafu akae yeye, inajenga hisia mbaya, inajenga fikira mbaya, inakwenda kujenga unyonge kwa yule mtu. Anajihisi, kwani mimi nina nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Kwani mimi sistahiki kuketi hapa mpaka nisimamishwe akalishwe mtu mwingine? Mimi sistahiki kweli kuketi hapa, ama pengine mimi sikuvaa vizuri, ama pengine mimi niko kadha. Atajifikiria, atajifikiria. Na mara nyingi Uislamu, ndugu zangu, umekwenda kuchunga na kuepusha watu kutiana hisia mbaya, watu kukoseana heshima, watu kukoseana adabu. Haya yote yanajenga kwamba kusipatikaniwe bughla na kusipatikaniwe ile migongano na watu kuchukiana. Kuchukiana ni jambo baya sana. Ndio Uislamu umekwenda kuchunga masala ya watu kukosana, watu kugombana, watu wasifanye matendo ambayo yatajenga unyonge na hisia mbaya kwa mwenzio. Uonaje kama wewe ndugu yangu umekaa mahali mwenyewe umepumzika kwa starehe na raha zako kama wenyewe wanavyosema, alafu aje mtu Akusimamisha kwambie inuka, nipishe mimi nikae. Na pengine anaweza kukuinua pia kwa matamshi mabaya, kwa matamshi ambayo pia yatakuzidishia unyonge, akuinue. Ama watu wakuinue watu wengine waliotangulia, inuka wewe, mpishe huyu. Utajihisi vipi ndugu yangu? Utajihisi mnyonge sana. Na Uislamu hili ndio ambalo laangazia Uislamu. Uislamu unaangazia swala hili la watu wasikosane, watu wasinyanyasane, watu wasioneane, watu wasidhulumiane. Watu wote ni kitu kimoja, watu wote ni kitu kimoja. Ambaye ni bora ni yule ambaye ni mcha Mungu peke yake, lakini hakuna ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, ambaye ni bora wenu ni yule ambaye ni mcha Mungu. Kwa ndugu zangu, hizi ni akhlaki njema, ni tabia njema ambazo inatupasa sisi tuzijue, na ndivyo Uislamu ulivyotufunza, dini iliyo bora, dini iliyo nzuri. Ndugu yangu, kama hujaujua Uislamu, usome Uislamu, ufahamu Uislamu ni nini. Utakaposoma Uislamu, ninakuhakikishia ndugu yangu, utaingia ndani ya Uislamu. Wala usiusome kwa kutafuta doa, kwa kukosoa, usome kwa kutafuta haki iko wapi. Soma Uislamu kwa kutafuta ukweli uko wapi na haki iko wapi. Bila shaka ndugu yangu ambaye pengine si Muislamu, utakapokaa kwa makini kutafuta haki na usawa uko wapi, utakwenda kupata kwamba usawa uko ndani ya dini ya Uislamu, kwa sababu ni dini ambayo haijaacha jambo, imekwenda kueleza kila jambo ndani ya maisha yetu, ndani ya huyu mwanadamu, vipi hapa atafanya, vipi hapa ataelekea, hapa atakikana afanye vipi, hapa atakikana asifanye nini, ndani ya maisha yetu sisi binadamu. Tunakuta hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kutukanya sisi tusiinue mtu alafu ukaketi wewe, ila pengine kwa heshima yeye mwenyewe akukaribishe kwa kuona wewe ni mtu mzima, ama na sababu nyingine atakazoziona yeye akupishe. Lakini Mtume alaihi salatu wasallam amekwenda kuchunga hisia za mtu mwingine kwa kwenda kumwenua alafu keti wewe. Allah jalla jalaluhu tunamuomba atupambe na tabia njema, atupatie malezi bora aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunamwomba Allah tudumishe ndani ya dini ya Uislamu, na wale ambao hawajausoma Uislamu namwomba Allah jalla jalaluhu awajalie wausome Uislamu, ujue Uislamu ni nini, na awaongoze waweze kushikamana na dini ya Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.